Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV? Tuko hapa ikiwa ni deuxième journée ama siku ya pili ya préparatif ya Foire Internationale de la Paix, na tuko pamoja na Dunia Le Prince ikiwa ni kwa mara ya pili. Kwa sasa tuko hapa hivi, mimi sijajua kama tuko wapi, lakini atakujuza kitu gani ambacho kinaendelea. Pamefanyika réunion ambayo ilikuwa iko hapa na najua au nadhani kwamba atawaambia kwa kina zaidi nini lengo kwanza mmeshaelewa ni nini, lakini vile vile hapa itakuwa ni nini sasa hapa fasi penye tuko sisi. Kwanza ningependa vile vile ajitambulishe, pia azungumzie moja kwa moja. Karibu mzee.
Asante sana bwana journaliste, gisi umeniita Dunia Le Prince. Sio prince kama jina ya kawaida, ni prince kwa sababu tuna damu ya kifamilia utawala ndani mwetu, ndio kwa maana tunaitwa vile.
Ndio. Okay.
Kwa majina naitwa Dunia Le Prince. Na kwa swali yako ya pili, journaliste, umeuliza hapa tuko wapi?
Okay.
Hapa tuko Kimanga mu Avenue du Congo D, pembeni na terrain ya basket. Hapa njo kwenye tuko na prepare kwenye kutakuwa foire de la paix. Ukiangalia kule njo kwenye kutakuwa ma stage, ma podium, ma stand takuwa huku, wachuruzi wadogo wadogo wa mchele, maragi, wachuruzi wa mafruit, watu wa kushia mamatela, watu wa kujisha yani vitu vyote, mamoto manini.
Okay.
Hapa itakuwa kama ni soko, ni foire ya amani ambayo inapatanisha watu wote kudevelope mwingine pamoja.
Ngoja kwanza. Huko mtu nikimwambia saa hizi patakuwa watu wa kutunza dagala hapa, mchele na nini, hayaelewa mpaka saa hizi. Mtazamaji wetu ambao anatuzama labda na yeye alikuwa anapenda participer, lakini hebu tufafanulie kwa kina zaidi, kwa ndani hasa.
Unajua Uvira ni mairie kwa zamani.
Ndio.
Watu wamezoea, tumefanya makermesse wamezoea. Sasa kwa saa hizi Uvira sio tena siège ya mairie tu. Uvira inakuwa capitale provisoire ya province ya Sud Kivu. Yani hapa tunakuwa tayari ku province provisoirement. Ndio tumesema bubitu vidogo vidogo sama kermesse tumeacha.
Okay.
Tumefanya sasa kitu kia kabambi ambao kinaitwa Foire de la Paix ambao kitakuwa hapa kuanzia mwezi wa 7 le 5 na itaisha le 31 mwezi wa 8.
Bwana Dunia, tumesoma commentaire nyingi kupitia page yetu ya Mapya Uvira TV, Dunia Le Prince.
Dunia Le Prince, napendaka jina yangu ibanane tu sababu dunia ni baba yangu.
Ibanane. Bwana, bila shaka. Bwana Dunia Le Prince, tumesoma message mingi sana, ma commentaire plutôt nyingi kupitia page yetu ya Mapya Uvira TV ya Facebook.
Ndio.
Wanasema kwamba Dunia Le Prince anataka kutia watu danger. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema kwamba mpaka saa hizi anatuambia pako amani wakati hakuna amani. Unaona? Sijui kutokana na réunion ambayo mmefanya hapa hivi, ni watu gani ambao walikuwa hapa porque na ili waasirie watu directement kusema kama pako nani amani itakuwa au haitakuwa.
Ningependelea nikuulize yule mtu alisema ambao nataka anaandikia wapi, sababu ni mtandao.
Kupitia page yetu.
Kuna mtu anaandikiwa akiwa kwenye baridi Canada, baridi
Ina mtwanga ile sawa.
sijue anaandika kule Uvira hakuna sababu, amepata information kutokea Goma, kutokea Bukavu.
Ni kweli.
Saizi ndugu yangu, kuna watu wanatumika kutudestabilize huku, kusema kama Uvira tuko kuvita, Uvira hakuna amani, Uvira nini. Ndugu yangu, nafafanua tena hii swali.
Okay.
Nasema hivi, na mbele za Mungu na mbele za serikali na mbele za wanadamu, ndiyo kumepitikana agression huku kwetu ku Est. Agression imeanza, sitataji mavile me hapa kwetu Uvira hatujawahi kuona agresseur wala agression ndani ya vile yetu, lakini watu wamekimbia hapa kutokana na mtandao wa réseaux sociaux ambao ilisema kama Uvira adui ashafika Uvira, na watu wakakimbia Kalemi, watu wengine wakakimbia Bujumbura.
Okay.
Lakini FARDC na wazalendo na watoto wengine vijana walikuwa hapa wakasema, mbona tuoni tunakimbia nini?
Okay.
Na wale waliokimbia Makalemi, Mabujumbura wakarudi na tuko hapa kwa amani.
Okay.
Ukisikia ingine information bwana journalist ya kusema kama Uvira hakuna watu, Uvira, Uvira, Uvira ni bongo.
Sawa sawa.
Kufatana na insécurité, tumeomba kwa wale wanatuambia eti insécurité iko ya kabambi, gisi hapo biko na waza, parce que insécurité hata États-Unis iko, ukienda États-Unis kuko insécurité, Chicago wameua watu, unasikia? Insécurité ni hatuko mbinguni, tuko mdunia, na mudunia lazima kuwe insécurité ya dunia, njo inamaanisha kama hapa tuko mudunia, sababu tuko watu wa kukufa na tuko watu tunaishi kwenye madanger, njo danger njo insécurité.
Okay. Sawa sawa.
Unasikia? Sasa nikisema kama hakuna insécurité nitakuwa nadanganya. Gisi kuko États-Unis kuko insécurité, Uvira nako kuko insécurité. Nasema lakini par rapport na masiku zilipita, kwa leo mi naona sagisi amélioration iko kidogo.
Sawa sawa.
Zamani tumepoteza wakina Richa, tumepoteza wakina Kazaro, wamekufa sababu ya insécurité. Lakini kwa leo nikiangalia bilan za zamani na comparer na kwa leo, naona kama FARDC na wazalendo wanatuchunga mzuri, Na naona kama mambo ya insécurité wako naendelea kuboresha, unasikia?
Sawa sawa. Condition ni zipi pour que mtu aingie mu Foire de la Paix?
Asante sana bwana journalist, hizi ndio question ungeniuliza mambo ya insécurité, sécurité, nenda kaulize, nenda surtout kaulize conseil ya sécurité itakujibu.
Ah, ni mashabiki walikuwa wanatuuliza vile, wanasema batuna. Sawa sawa. Bila shaka.
Sisi Uvira kwa hii amani Mungu anaendelea na kutupatia na conseil ya sécurité inaendelea kutupatia.
Okay.
Tunashukuru tena mheshimiwa governor, gouverneur Jean-Jacques Purusi kwa kutupatia hii sécurité. Tunashukuru tena meya wa jiji, citoyen sio tunamuita hapa Kapenda Kiki Kifara kwa sababu wanafanya intérimaire.
Ndio.
Unajua kama mheshimiwa Kiza Mwato yuko mgonjwa, tuko na Kapenda Kiki ambao anaendelea na kufanya makamu.
Ni mgonjwa kweli.
Tunashukuru tena ile sécurité wanaendelea na kutupatia. Sasa ndio maana inatupermettre kwa leo watoto warudie kwa masomo, wako nasoma na watamaliza masomo. Inatupermettre leo makanisa zote ziko wazi.
Sawa sawa.
Inatupermettre leo bachuruzi bote Mulongwe bako na churuzi.
Sawa sawa.
Inatupermettre leo ma restaurant, ma fasi ya kinywaji kidogo kidogo wako na fungua. Inatupermettre tena soko leo ziko na lema.
Kabisa.
Inatupermettre mamoto ziko na kuwa dakika zote. Hata zamani tunakosea tu njo watu ya kutembea tembea sana kiolela ni mubaya, kunywa kunywa ile mapombe ya makali ni mubaya. Tukasema hivi sababu mambo kaza kaza iko inarudia ku normal, tufanye sasa tuconsolide batu bote bakwe pamoja ili tufanye amani.
Sawa sawa.
Ndio tunasema sasa foire de la paix. Ndio maana unaona hapa tuko Kimanga pembeni na terrain ya basket hapa mu avenue du Congo, ndio lie hii tuko na andaa kitu kikubwa ke ambayo tunaita foire de la paix.
Na terrain ya basket. Appel kwa population ya Uvira.
Tunaambia population yote ya Uvira tuunge mkono.
Okay.
Kwa sababu ya nini? Unaya leo mabanki kuna pana franga kidogo kidogo juu ya rumeur. Banki nafunga nakwambia tuko ni juu ya réseaux sociaux. Ndugu yangu mtoto wa Uvira, wewe ambao tunaishi nao Uvira, tupinge bongo ya ku réseaux sociaux. Leo hatupati tena mafranga zetu kwa mabanki na kwa $100, oh chungo tapokea juu ya nini? Banki iko nasikia réseaux sociaux sana lor ke sie Uvira hatuyakuwaka vita, hatuyaonaka vita, vita yafikaka hapa, lakini ambayo inatudestabilize ni habari za bongo za ku réseaux sociaux. Na tunalomba Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi kukuya kutusaidia tena pour que amani irudie kama ilivyokuwa zamani.
Nikushukuru Bwana Dunia Le Prince, president wa Uva Fiesta.
Na mimi nakushukuru bwana journalist, asante sana.
Asante sana. Asante. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, nilikuwa pamoja na Dunia Le Prince, president wa Uva Fiesta. Nadhani kwamba umemsikia kwa kina zaidi alivyozungumza. Nikushukuru sana na asante sana.